Usalama uko aina nyingi. Unaweza ukafanya kazi ukiwa salama, lakini ukawa usalama wa kiafya sio mzuri. Ndio maana nikawatajia wataalamu ambao tunao hapa, na elimu mtakayoipewa ndugu zangu tuizingatie. Kuna mlipuko wa ugonjwa, niseme kabisa, si ndio, wa Marburg. Sasa mimi nitakuwa siwezi kuuelezea vizuri. Kwa hiyo unaweza ukawa unatibu tiba mbadala, lakini ugonjwa ule huwezi kuutibu na ni hatari kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, tusikilize vizuri, tusikilize vizuri, tufundishwe, tuelimike, ili unapoona huko dalili dalili, toa taarifa mapema. Hiyo taarifa unayotupa itakukinga we mwenyewe na itamsaidia hata yule anayekuja kwako, kwa sababu kuna mwingine anaumwa kimya kimya, anakimbia kwa mganga hivyo hivyo, anapuliza na nini na nini. Nyinyi mmekuwa ni kipaumbele kikubwa sana kwa serikali kwamba mpate elimu hii ya ugonjwa, mwelewe vizuri, halafu tusaidizane serikali na nyinyi tuweze kufanikiwa kuzuia maradhi haya ambayo ni mabaya sana kwangu, kwako na kwa mwingine.